Kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram pamoja na Twitter kuna mzozo ambao unaoendelea huko, na miongoni mwa mzozo huo ni kuhusiana na ile taarifa ya jana kwamba spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai baada ya kuzungumza mbele ya kadamnasi ya watu na kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwamba deni ambalo yeye analolikopa huenda mwisho wa siku nchi hii ya Tanzania itauzwa, kwa maana kwamba ni deni kubwa sana, na yeye binafsi hakupendezeshwa na kile ambacho anachokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Hassan Suluhu. Sasa mzozo huu ulikuwa ni mwingi sana, na mzozo huu watu wengi, hoja hii watu wengi walikuwa wanaichakatua, wengi walikuwa wanaijadili kile ambacho alichokizungumza spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai. Sasa kwenye kurasa ya Twitter ya mwanamama yetu Fatma Karume ameandika kile ambacho yeye alichokiandika ni kama vile kuweka ufafanuzi dhidi ya kile ambacho alichokizungumza jana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania. Na nukuu kile ambacho alichokizungumza Fatma Karume, anasema kwamba deni la taifa ilikuwa ni trilioni 71 mwanzo wa mwaka 2021, na Job Ndugai hajalalamika. Wanaomdharau Samia Suluhu Hassan si kina Mbowe, bali ni wana CCM wenzake. Kina Mbowe walithubutu kumuita Magufuli dikteta mchwara. Job angethubutu kusema nchi itapigwa mnada wakati wa Magufuli. Baada ya kuandika hii posti Fatma Karume kwenye kurasa ya Twitter ya Mheshimiwa Zitto Zuber Kabwe, na yeye pia alikiandika kile ambacho alichokiona kwake yeye ni sahihi. Na nukuu kile ambacho alichokiandika Zitto Kabwe. Anasema kwamba upo sahihi, lilikuwa ni deni yenye gharama la shilingi trilioni 72 mpaka mwisho wa mwezi Machi 2021. Deni la nje ilikuwa ni sawa na dola 24.5 na la ndani sawa na trilioni 16, sawa na asilimia 40 ya deni la nje ilikuwa mikopo yenye masharti ya biashara ambayo riba yake ilikuwa kubwa sawasawa na asilimia 6.8 na kwenda mpaka asilimia 8.4. Na pia muda wa kulipa deni hilo ulikuwa ni miaka 5 mpaka miaka 6. Haya ni maneno ya Zitto Zuber Kabwe kwenye kurasa yake ya Twitter. Mzozo ulikuwa mrefu sana, walikuwa wanajibizana maneno kadha kadha kati ya Fatuma Karume pamoja na Zitto Zuber Kabwe. Baadaye Fatma Karume kile ambacho alichokijibu Zitto Zuber Kabwe, na yeye pia alikuja kwa kusema kwamba kama vile amemsawazisha kile ambacho alichokizungumza Zuber Zitto Kabwe. Sasa yapi ambayo yeye aliyoyasawazisha kile ambacho alichokiandika? Sasa Fatuma akaendelea na kusema kwamba no sense, Samia Suluhu Hassan ni binadamu na anakosea pia, lakini kusema Magufuli ana huruma zaidi ya Samia ni uongo. Nape Nnauye alitolewa bastola alivyotaka kumsemea mtoto mpendwa. Leo Job Ndugai anavunja miko ya Chama cha Mapinduzi, anaipinga serikali ya CCM nje ya bunge na bado ni spika. Hamjui kwamba anakosea. Haya ni malumbano kati ya Fatma Karume na Zitto Zuber Kabwe. Kitu cha mwisho ambacho alichokiandika Fatma Karume kwenye kurasa yake huo huo wa Twitter, anasema kwamba ningependa kabla sijalala namuomba sana rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, please consider maamuzi yako dhidi ya Mbowe. Mbowe hajakuvunjia heshima, kafanya kazi yake ya kukupinga kwa ari.
Aliyekuvunjia heshima ni Job Ndugai. Kama alikuwa na tatizo na deni la taifa, alipaswa kuongea na wewe mwenyekiti wake kwanza kabla hajaropoka. Hii ni mijadala ambayo inayoendelea huko kwenye kurasa za Twitter pamoja na Instagram kulingana na kile ambacho kilichosemekana jana, neno la Ndugai kwamba Tanzania hii ipo siku itauzwa. Ipo siku Tanzania itauzwa, kwa maana kwamba nchi inadaiwa fedha nyingi sana na tunatoa kikubwa na mkopo tunaopata ni mdogo, kwa maana kwamba wazungu wanakuja Tanzania, wanachota mali zetu, wanaenda kuzitumia, halafu wao wanatupa fedha ndogo, kwa maana kwamba nchi kadri siku inavyozidi kwenda mbele, nchi ya Tanzania itauzwa. Kwa hiyo neno la Fatuma Karume anasema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba achukue maamuzi kabla ya kufikia hapo kesho, kwamba Job Ndugai aweze kusimamishwa na Mbowe aweze kutolewa jela kwa kesi ambayo inayomkabili. Sisi ni kina nani tuweze kuyapinga haya? Sisi ni kina nani tuweze kuyazungumza haya kiundani zaidi? Sisi kazi yetu ni moja, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali zinazojiri kwenye simu yako na zile ambazo zinazokwenda kujiri. Hii ilikuwa ni E-News ya Ink Media News Area, ambao tulikuwa tunakufikishia habari popote pale ulipo. Macho na masikio, tungoje tusubiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kipi ambacho anaweza akaja kukizungumza kuhusiana na neno la Mheshimiwa Job Ndugai. Anaweza akasimamishwa kutokuwa spika wa Bunge la Tanzania. Sisi hilo pia napo hatujalifahamu pia. Na maneno aliyozungumza Fatuma Karume ni yana ukweli gani ndani yake, na yale ambayo aliyozungumza Zitto Zuberi Kabwe nayo pia yana ukweli gani? Je, na Mbowe naye pia ana haki ya kutoka pale jela kurudi uraiani kuendelea na kazi zake zingine? Sisi pia hatuna la ziada. Hii ilikuwa ni News Area kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Hii ilikuwa News Area ya Ink Media.